Mnamo tarehe 22 Septemba 2021 hadi 14 Oktoba 2021, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitekeleza awamu ya kwanza ya mpango harakishi na jumuishi wa uchanjaji chanjo hizo, ambapo kwa mkoa wa Iringa tulichanja jumla ya watu 20,481. Baada ya mafanikio makubwa kupatikana katika awamu ya kwanza ya mpango jumuishi harakishi wa uchanjaji wa chanjo ya Uviko 19, serikali kupitia Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilizindua awamu ya pili ya mpango shirikishi na harakishi wa uchanjaji wa chanjo ya Uviko 19 mnamo tarehe 22 Desemba 2021 mkoani Arusha. Lengo la mpango huu ilikuwa ni kuongeza kasi ya uchanjaji kufikia 70% ya Watanzania ifikapo Disemba 22. Kuanzia tarehe 4 Agosti 2021 hadi kufikia tarehe 16 Agosti 2022, mkoa wa Iringa umepokea jumla ya dozi 679,307 za chanjo hizo kwa mchanganuo ufuatao. Janssen tulipokea dozi 312,035, Pfizer tumepokea dozi 61,650, Moderna dozi 12,290, Sinovac dozi 91,500, Sinopharm dozi 101,832. Uchanjaji umeendelea kufanyika katika mkoa wetu na kwa sasa mkoa kwa kushirikiana na mdau wa chanjo ya Uviko 19 FHI 360 unatekeleza kampeni ya uchanjaji iliyoanza tarehe 1 Juni 2022 na inategemewa kuisha tarehe 30 Septemba 2022. Hadi kufikia tarehe ya leo, mkoa wa Iringa umechanja jumla ya watu 324,070 sawa na asilimia 48.2 ya walengwa 671,974. Asilimia hii bado ni ndogo ukilinganisha na malengo ya kufikia asilimia 70 kwa kila halmashauri na mkoa ifikapo Disemba 2022.